Pep.
Halo babe. Nilikuwa nauliza uko kwa nyumba?
Eh.
Very good. Sasa hiyo saba yangu ipashe moto.
Sawa sawa.
Niko kwa hao na sitoki.
قول والله. عليك دينك يا فليلك.
Ni Awinja. Oh goodness.
Hatuna option. Hatuna.
Hey, my minater, my kuso, mfiala mwenyewe. Mbona mnachukua muda kabla mchafungua mlango?
Awinja, nilikuwa kwa bafu nilikuwa naoga.
Ai, na mbona ukae kama mtu alikuwa naoka? Songa. Hey, my minater. Akhusono mina kujalhe and I love you more than my life. Nakupenda mimi sana. Tinge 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 tinge.
Awinja, nataka kutoka.
Usai kusema sijai kuingia kwa hii nyumba na sawati. Ndio hiyo.
Unajua drama zako wewe.
Ah,
Nataka kutoka. Oh my. Awinja, unakanyaga kwa my white carpet na viatu zako chafu.
Oops.
Utavunja vitu zangu za nyumba.
Sorry. Na hii nyumba yako inakaa kama ya pacha la namna gani? Eh? Nyumba inakaa ya pacha la
Ngai, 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 Mwathani Jehova, Ngai, Ngai.
Kapera mwenyewe. Ndio maana hauna bwana, kwa sababu unaleta mtu hapa anaangalia, oh, this house is not my home. This house is not warm. Eh?
Awinja, tusikue personal tafadhali.
Inafaa kukaa hivi sasa. Unaona?
Awinja anataka kutoka. Unfortunately umetupata tumemaliza kukula. Ningeambia Josephine akufixie something but hakuna, mchele tu imebaki.
Umesema rice tu ndio imebaki.
Eh.
Ah, haina neno. So hii itakuwa haraka sana. Eh, Sebo.
Awinja akiwe.
Sebo.
Nyabo.
Nimesema Sebo Buronji nyo wanji. Umesikia? Unataka kunikosoa. Sio ndo nia yako, unataka kunikosoa. Mimi mtu nimefanya kazi huko Uganda, pale kwa Busia kwa pota nikisafu Waganda kwa hoteli, unataka kunikosoa. Kwanza we ni Mganda wa wapi? Mbona unifanyie hivi? Fanya hivi. Fanya hivi. Mimi unafaa kunishukuru sana. Kama sio mimi, haungekuwa kwa hii kazi. Mimi ndo nilikubrobos kwa hii kazi. In fact, alikuwa amenipatia hii kazi nikachembea, this is not my level. Siwezi kufanya kazi kwa nyumba ya 2 bedroom. Mimi kama nyumba sio ya 8 bedroom and above, wacha ikae.
Na tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Mimi nataka kukuona. Huyu mtoto wako usimuone tu hivi ati ni mtu mzuri. Unajua rangi yake nyeupe inaweza kukudanganya. Yeye ni mweupe tu, lakini roho nyeusi imejaa kisa ka. Ay, sawa kucha. Sasa nataka unitengezee hii.
Hii ni nini?
Hii ni saucy chunks, saucy soya chunks, classic flavor. Haya mwaka. Weka maji kidogo tu, tuna soak kidogo. Usiniwekee sosi zangu si swim. Weka tu maji kidogo, alafu they soak for 5 minutes peke yake. Lete vikangio. Utakataje vitunguu sikuwe box na nyanya ni circles? Si utachanganya sosi zangu. Haya, chukua, lete. Jab, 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 jab. As, mfiala. Hizi ni ile nguo ulivaa kwa harusi ya Ismahan.
Si hii, this is a new one.
Ni hiyo, hata naikumbuka na hii kamisi. Ni hii, ona. Unajua naambianga watu hii mambo ya kamisi is a family thing. Angalia vile tuna doing.
Difference ni quality.
Eh, shwali. Anyway, mimi kama kuna kitu nakumbuka kwa hiyo harusi ya Ismahan ni Abdullahi.
Unaniumiza.
Unakumbuka vile Abdullahi alikuwa ananiangalia? Aki Abdullahi alikuwa ananiangalia na macho ya kunitaka.
Unaniumiza.
Ako tu hivi, ananifinyia macho, aki nilikuwa nasikia aibu wewe.
Abdullahi anakuangalia na alikuwa na bibi yake hapo.
Si ndio hiyo sasa, hapo ndo aibu ilikuwa inatokea. Imagine bibi yake amekaa kando yake na ananifanyia hivi, ona? Ha, ananifinyia macho. Ha, ha. In fact, alikuwa ana spread ma rumors. Rumors are spreading. Rumors are kwa. Ndio anataka kunioa kama bibi ya pili mimi, Awinja. Hey, never. Ah, najua wanasemanga sharing is caring, but me I don't care.
Aya, sawa Awinja, umemaliza, nataka kutoka.
Ah, Nyebo, iko tayari. Lete, lete, lete zeu. Sebo, lete.
Awinja, nataka kutoka.
Lete, lete, weka hapa. Weka.
Wow, vile tu nimekufunza. Good job. Ah, najua nyinyi mshakula tayari. Lakini tusimameni tu tuombe ndio nikule. Sawa sawa. Aya, tufunge macho. Sande Yehova Nyasaye kuzimba basi zyokohe. Banyo omugeni karunu na kuborani asande. Mkane tuyu umuhe musakuru, umuhe musakuru, umuhe musakuru barindane naye Jehova. Na mtu yoyote ataingilia hiyo ndoa tusema riswa, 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 riswa. Na kwa hayo machache tunasema amen. Mpiala. Mbona kula chakula yangu?
Aki food ni tamu, nimeshindwa kujizuia we.
Vile nimeingia hapa umeniambia ndio umetoka tu kukula, mbona unakula chakula yangu kama mmeshiba?
Nilikuwa nimekula. Sasa unataka kulia juu ya chakula.
Mimi muona si mmeniambia chakula yenu mmeshamaliza.
Ah, we wacha nikupe chakula.
Ni Mfiala, nipatie chakula yangu bwana.
Ah, wacha.
Nipatie chakula. Ah ah. Mfiala. Yaani mnaficha kuku chini ya kiti ndio nisikule.
Sijaficha. Kula ingo. Kula.
Sitaki kuku kienyeji, nimesema nipatie sosi yangu.
Na si unapenda ingo.
Mfiala, nipatie.
Ah, wacha. Huku.
Sitaki kuku kienyeji, nataka Mfiala.
Shika ingo, wacha ujinga. Ah.
Mfiala nipatie sosi yangu.
Ah.
Wacha Mfiala.
Ah. Njaa. Ah.
Leta sosi yangu Mfiala.
Kula hiyo.
Ikiwa classic inakufanyia hivi, beef itakufanyia nini? Mfiala leta. Mfiala leta. Babe.
Aya. Aya. Wewe.
Babe.
Eh?
Oh, come on, bwana.
Wewe. Yeah. Wewe. Wewe.
Abe, nimechoka. Babe, mimi nimechoka.
Ha, umechoka haraka. Oh.
Oi.
Oh. Ah, Pep, niko na swali.
Hmm? Niulize.
Do you like it?
No.
Huh?
I love it. Babe, simu yako inalia.
Nani sasa ananipigia na alipo moment?
Aki. Shwali anatutoa kwa romantic. Ah.
Ai.
Nani huyo?
Ah, ni ndugu yangu.
Oh, Mulamwah.
Ah, aro, aye. Amosamba toti, niko hapa Naivas. Niko hapa Naivas hapa kwa food market.
Yeah, kwa wapi?
Kwani wewe uko wapi ama muulize?
Leta nimuulize.
Wacha tu nimuulize. Kwani uko wapi?
Mwambie akuje hapa food market.
Mwambie, mwambie.
Hello.
Wacha tu nimwambie. Kuja tu hapa kwa food market. Tuko hapo. Utatupata hapo.
Ama asikuje, leta nimwambie tupatane kwa kaunta.
Mwambie.
Hello.
Wacha tu nimwambie.
Mwambie tukutane kwa kaunta. Hello, shemeji.
Wacha tu nimwambie. Tupatane hapo kwa food counter. In fact fanya ache. Wacha nichukue mandisi. Halafu tupatane kwa counter. Mwana minto.
Oi. Babe, kuja unipepe na hiyo kikapu ya mandizi mwana. Siwezi kujiinua hapa.
Eh?
Hey, nani kupo namna gani?
Ni kubwa.
Kabla huyo ndugu yako hajaanza kutumaliza na masimu. Hey. Hey, twende nikusaidie mwana.
Eh? Eh? Aki yako wapi?
Angalia shemeji.
Oh! Anko.
Hey, hey.
Anko.
Unajifanya aje shemeji?
Nyinyi sasa, shemeji,
Eh?
Hey.
is it you?
Ah, it's me.
Is it you?
It's you?
Unajua?
Kwani umekuwa wapi? Tumekutafuta tunashangaa. Kwani uko wapi?
Aki.
Keremo ngitera chisimi.
Eh?
I'm saying when you are hitting the phone.
Eh.
Mimi nilikuwa uko nashindwa kwani mahali muko wapi?
Eh?
Nimeenda pande ya nyama.
Eh.
Siwaoni.
Eh.
Eh.
Pande ya TV.
Eh.
Siwaoni.
Eh.
Eh.
Nikaenda pande ya watoto.
Eh.
Eh.
Nisaidie hiyo siwaoni.
Eh.
Nashindwa kwani hii nyumba ni kubwa.
Kuja upande wa chakula wewe.
Tulikuambia tuko kwa food market.
Eh.
Hatukukuona hapo.
Am I happy to see you?
Wacha nisaidie shemeji yangu.
Sasa kama huwezi jifikisha, no ninamuuliza.
Saidia.
Shida iko wapi?
Aye Pep, namuuliza kama hawezi jifikisha kwa counter, atajifikisha aje mbinguni?
Eh. Eh. Eh.
Is it big?
It is big.
Is it big?
Ni kubwa.
Ni kubwa.
Aye nene bwana.
Lakini unajua Kisii mmeonekaniwa.
Eh.
Ndio hii Naivas iko Kisii.
Hypermarket.
Wekelea hapo, wekelea hapo
Hypermarket
Hypermarket.
hivi.
Naivas iko Kisii.
Yes.
Eh?
Sawa. Wacha nimesahau
Asante.
Na uko na kale
mkate.
Umesa
ngoja.
Nisukume niende mkate.
Sikusikii.
Sawa, wacha nisukume shemeji.
Sijui mbona simsikii.
Yeye ndo analipa bill.
Yes, nisukume huko.
Sini shemeji analipa bill.
Eh. Aro.
Ngoja, ngoja, ngoja wewe ngoja.
Kwani ndege wapatiangi watu chakula?
Kwani wewe hauna habari?
Mm-mm.
Sheria na masharti za Gravity zilikataza kupeana chakula kwa ndege.
Oh my God.
Eh.
Kumaanisha sasa mimi hapa ni kukufa tu njaa.
Kwa nini ukubali kukufa njaa? Kukufa njaa ni kupenda kwako. Kinuthia under one roof, niko na kila kitu. Niko na jugu karanga, niko na sweets, niko na biscuits, niko na cockroach madara. Chochote unachotaka nitakupatia. Hii ni mutura ya damu, sio ya matumbo. Pilipili iko hapa, haiko pale.
Jehova Ngai Mwathani Jehova Ngai.
Yes.
Wewe bwana, weka hapo kwa stage ya msalaba. Wewe, nishukishe. Kuna bahari nafaa kwenda nani sai na nusa mushani. Mushani anaingia. Ah, gushani gunaingia. Gushani gunaingia. Keti chini. Weka tambula hapa. Weka tambula, heshimu wangwana, weka tambula hapo. Shida yako ni gani? Usiseme ninajua. Wangwana mnasema nini? Inge, inge, wangwana mnataka nini? Inge, wangwana, hata mimi naona hii shida ni kubwa. Mnataka nini wangwana? Gogomelo. Ah, wangwana wanataka gogomelo. Siweni mushani. Impia wangwana kibao moja ya gogomelo.
I like to eat, eat, eat apples and bananas. I like to eat, eat, eat apples and bananas.
Ah, apples and bananas, washani. Wangwana wamefurahia. Wangwana wamefurahia. Sasa twende direct kwa shida yako kubwa. Nyorosha mkono mushani. Nyorosha mkono mushani, unaandamwa vibaya mushani, unaandamwa vibaya. Watu hawakutaki. Najua unajiuliza kwa nini mara mingi unapanda kwa stage unataka kuperform lakini sauti unaenda kutoa haitoki. Unatoa haitoki. Leo utajua shida iko wapi.
Huyo jamaa. Huyo jamaa atatuua huyo huyo. Huyo atatuua mama.
Hii shida ni kubwa mushani. Hii shida ni kubwa mushani. Haya, wusa. Imekwisha. Mushani, imekwisha. Haka katem kasuri choka kofuer.
Kisha kitamtam.
Nzuri. Mushani, uko sawa sasa. Mushani, je, ungetaka kunini ingine? Mushani, hautaki kujua ni nani amekuletea hii shida yote?
Nataka kujua ni nani.
Unataka kujua ni nani? Unataka kujua nani amemletea shida? Wangwana! Wangwana anataka kujua nani anamletea hii shida. Aoneshwe. Tazama. Usishike. Yako macho. Tazama. Unaona? Ni wewe umejiletea hizi shida. Ile wakati unakuanga huku nje ukibafo, unaambianga watu niroke, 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 umepatia watu ruhusa ya kukuroka na hao wakakuroka. Uliita ikaitika, lakini umeoshwa mushani. Geuza mienendo yako. Unaweza kuenda mushani. Unaweza kuenda mushani. Unaweza kuenda mushani. Tambulani ya wangwana. Tambulani ya wangwana. Ruti kinyume nyume mushani. Ruti kinyume nyume. Ruti kinyume nyume. Mushani. Ruti kinyume nyume. Wangwana. Gears. Hata ingekuwa mimi ningemroka.
Sasa huyu ameenda wapi na kifunguu?
Ah. Ah.
Mtu kinatoka hausemi mahali umeenda, sisi ni viatu za Awinja. Ngoja. Hizi ni viatu za Awinja wangu na Makeni. Yaani Makeni anajifanya ni ndugu yangu, kumbe nikitoka yeye ndiye anatawala. Yeye ndiye ananitafunia. He? Enyewe Sukuma Pinongaro hakudanganya akisema nikitoka wananikimbia.
Yaani Awinja mimi natafuta yeye ako. I brought us mwana minto mtoto yetu. Nimekuwa nikiwaambia hii kisirani na isingi naye ni mtu hawezi tulia, ni wakurukaruka kwa manyumba. Leo nimempata red handed. Nimempata red handed ako na ule jamaa anaitwanga Makini wako kwa nyumba. Fanya hivi, anzeni kuchanga pesa ya kunitoa Kamiti. Because hii itakuwa ni police case saa hii saa hii. In fact, wacha nikurekodie video. Unaniambia ati ngoja kwanza nisini. Wewe wacha. Shehe.
Oh, yeah.
Hi guys. Huyu ni bibi yangu. Ako na rafiki yangu. Wako pamoja kwa nyumba. Guys, follow me. Niwaonyeshe kitu inaendelea hapa. Niwaonyeshe ile Sodoma na Gomora iko kwa maploti. Stop! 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 Usitoe! Usitoe!
Stop nini?
Usitoe! Usitoe! Simama.
Nini?
Acha, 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 acha. Makeni.
Unakuja kusimamisha kwangu.
Makeni, wachana na yeye. Babe, unajaribu kufanya nini?
Ha?
Unajaribu kufanya nini? Yaani wewe ulikuwa unaingia kwa hii nyumba ukirecord, ukikuwa na nie utatupata tukifanya mambo ingine.
Jirani unanishuku.
Unakosea. Hata wachana na mimi. Unaweza aje kukosea Makeni heshima na miaka zake hizi?
Na mnacheka cheka nini? Mko watu wawili pekee kwa nyumba?
Hata wewe ungekuwa una watch Njoro wa Uba ingekufurahisha. Sisi tumekaa hapa na Makeni tuna enjoy show yetu. Unakuja ati kuturecord ukifikiria utatupata tukifanya mambo mbaya.
Eh.
Nini? Niangalie, niangalie.
Ni Njoro wa Uba ndio mnaangalia?
Sijui.
Nimeshinda nikikwambia nichukulie hii DStv Lite. Bei yake ni nafuu. Wewe unasema ngoja ngoja. Si ndio maana?
Eh.
Hadi wewe una Oh.
Eh.
Eh?
Eh.
Umeanza kuleta hapa tena
Anakuanga hivi. Wewe
Makeni.
mapenzi ya Njoro hapa.
hata unishike aje, sijasahau, sijasahau.
Karibu nikukosee heshima. Wacha maneno, naangalia Njoro hapa.
Unaona Pep?
Hey.
Ah, mimi Pep aki, mimi usiponinunulia hii DStv Lite.
Eh.
Imagine mimi ndakuwa nakuja hapa kila wakati, si ndio Makeni?
Kuja tu jirani.
Na hii ni gani umesema tunaweza inunua?
Aki DStv Lite na iko kwa bei nafuu ni 650 peke yake na iko na over 50 channels, si ndio Makeni?
Mimi nataka kujua iko na hii Njoro wa Uba.
Iko na Njoro wa Uba, iko na hiyo ya wanyama, yani iko na vipindi mingi. Ndio maana nimekwambia iko na over 50 channels.
Oh. Kununua nitanunua tu, lakini bado tutakuwa tunakuja kuonea hapa.
Hapana. Sasa si tutakuwa na yetu.
Eh.
Ah, bwana akiangalia kile ile lawyer wake anamfanyia.
Huo ndio roho ya.
Huyu ndio lawyer wake na anamkulanga tu pesa bure. Ndio huyu mother-in-law wake Pepe. Unaona mama? Mimi nakwambia nakuanga na roho mbaya.
Unajua mimi ndio nawaambianga wewe jirani na Awinja hapa Pepe. Gari ukifungua madirisha hivi inakunywa mafuta.
Ah, mafuta.
Huyu Njoro sioni akiendelea, juu hata unda faida kubwa.
Wewe waja. Pep, ule mtu wa mabati ameshashuka. Ndio ule mtu wa mabati tuharakishe tu.
Sokoro, wacha tukupeleke.
Twende.
Unaenda Kisii?
Ah, sisi tunajua kule tunaenda.
Eh? Kitale. No, unaenda wapi?
Wacha tunajua.
Ndio tunaingia.
Wacha na
Ndio tunaingia.
Sista ndio hii.
Leta mtoto wewe.
So ni wapi?
Leta.
Bungoma. So huyu naenda wapi?
Ah, we ona boss.
So ni Bungoma ama ni wapi?
Boss.
So mzigo imeenda wapi?
Aki Pep kwani ameenda wapi sasa? Mabati zetu zimeenda.
Nasikia roho inanitunda kama kisima.
Usiniongeleshe. Wewe ndio umefanya kila kitu ikapotea. Aki nilikuwa nafikiria wewe ni mwanaume wa aina gani?
Awinja, sasa niongereshe nani? Niongereshe nani?
Sasa wanaweza kuwa ameenda wapi? Mimi usijaribu kuniongelesha.
Sasa nifuate nani? Sasa nifuate nani?
Usijaribu kuniambia kitu.
Ni nini?
Ni nini kitu gani? Mizigo zetu sasa zimeenda, hata tunaenda nyumbani kufanya nini?
Lakini sasa mimi umeona vile nilikuwa napigwa ngeta.
Usijaribu kuniambia mambo. Kwani mimi sijafurutwa? Wachana na mimi kabisa.
Wewe umeona vile wamenifinya kwa ukuta.
Hapana, tumenyang'anya mzigo zetu huko nje. Na wewe ndo mwanaume unaangalia tu.
Sasa
Unalia kama mwanamke. Kitu. Usijaribu kuniambia kitu yote. Haki nishikie huyu mtoto tafadhali.
ngoja, huyo ni mtoto wangu unapeana.
Sote tulikuwa tunaenda napeana nini? Tukiwa na yeye huko nje tukihangaishwa wako kwa mtoto wako. Imagine tumenyang'anywa kila kitu huko tukikucha. Tulikuwa tumebeba mabati, wheelbarrow tunaenda kutengeza nyumbani. Sote zimeenda.
Oh, poleni.
Na ati niko na mwanaume ameandama. Mimi niko na mtoto ndang'ang'ana.
Oh, poleni.
Mimi msigo wewe nende rafiki.
Haki pesa.
Eh? Hapa kwa.
Mimi siwezi kukaa na wewe.
Tuende kwa viti zetu huko nyuma.
Siendi.
Kwani pato siku hizi watu wanatembeanga na mizigo yao wakienda ushako?
Kwani wewe upelekeangi watu wenyu kitu? Ai, unatembea tu hivyo. Aki ndugu yangu, na sio kwa ubaya. Hata kama watu wenyu walikukosea, unaenda kuwaona na gazeti peke yake.
Hapana.
Kama alivisitiwa boarding na gazeti peke yake, ameamua kurivenjia wazazi surely.
Tena inaonekana
Misiko unaenda kwa kopia na unalipia na vitu zinaenda ushako.
Ah, kopia tunaichua. Lakini sasa hao wanapeleka nini chakula peke yake?
Sisi ni watu tunajenga nyumbani.
Kopi ya siku hizi inabeba kila kitu.
Mpaka vitu
Vitu za nyumba za kujenga nyumba, mabati, wheelbarrow, ukitaka kujenga choo, ukitaka kujenga kitu yoyote, Mpaka tiles, kila kitu,
Mpaka tiles.
Mpaka mabati.
Mpaka mabati, Mpaka wheelbarrow.
Mpaka wheelbarrow. Haki hizo zote
Wewe ota tu hapa kwa simu, pikia watu wako huko nyumbani, waende kwa agent ya Copia na watapata vitu zao.
Unionyeshe.
Kwa hivyo hatungekuwa tunahangaika hivi saa hii.
Ai, mahangaiko yenu yote imeishia hapa kwa Copia.
Ah, ngoja.
Angalia.
Pepo ona. So unachukua hiyo? Unaingia hapo? Umechukua hiyo? Haki mwanake jamani, tungejua sasa tumeenda hasara. Vitu zetu zote zimepotelea huko nje, lakini wewe bado ndo nakulaumu.
Mimi kitu nalilia ni nyundo yangu imeenda.
Tea, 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 tea.
God have mercy upon us.
Oh, tea, tea. Kabere nyamaza, kabere nyamaza.
Wacha mtoto aliye, si hata mtoto anajua papa yake mahali hapo hana nyundo.
Shu, shu, shu. Babe, nimekaswa.
Hata mimi nimekaswa. Amua acha gani ndio kubwa?
Ni yako.
Acha gani ndio kubwa?
Ni yako.
Babe. Twende nikusalimie.
Eh? Eh? Ningetaka kujua ni utamu gani mnasikia nyinyi watu.
Babe. Hiyo ni mvua. Twende nikusalimie.
Spirit ya umalaya imeanza kuongoza.
Guy, guy, guy.
Oh, sorry. Sorry. Okay. So, huyo kijana.
Mata. Unataka kuniulia bwana?
No, it's okay. Amenikanyaga ni mimi. Amesema pole.
Unataka kuniulia bwana yangu nipaki mchana, si ndio? Unataka nipaki mchana, nikuwe widow, si ndio? Yaani na wewe anakuvunja mguu alafu unasema it's okay.
No, ni kitu kidogo Awinja, na hata nimesha.
Kitu kidogo na amekuvunja mpaka kucha imeachana na kidole. Angalia kucha yake imeachana na kidole. Mata mko na madharau sana. Alafu unamkanyaga na unaenda.
Nimesema pole.
Ah, ah, pole sio dawa. Kwanza hebu angalia hizi ni viatu gani unamkanyaka nazo, eh? Hata fadhali ungemkanyaka na kongkong. Hizi ni viatu ziko na madharau sana. Angalia vidole vile zinakaa, vidole zimetapakaa, vidole zimeachana zinakaa kama tangawizi. Vidole zimeishana friends. Unakuja kukanyaga nazo mzee wangu.
Awinja.
Ah, ah, nitulie nini? Ah, ah, nitulie nini? Hii ni kesi kubwa. Hii ni kesi kubwa sana.
Awinja, what do you mean ni kesi kubwa? Hakuna kitu.
Huyu karibu akuue. Wai, anataka kuniulia mzee wangu. Ananiulia mzee.
Sorry, sorry, sorry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Awinja.
Hii ni kesi kubwa. Ah, ah, hakuna lakini haiwezi kuishia hapa. Si tuko town. Tuko town. Tuko town. Na lawyer ni wengi, si tutaenda tu hapa Chifanji, tutafute watu wamevaa suti zimeparara na kaseti ya 2014. Hii kesi haishii hapa. Hii ni kesi kubwa.
Awinja. Wacha hii kanyagia Kanyagia
Ah, we nyamaza, we nyamaza, we nyamaza. Mtu anataka kukumaliza alafu unasema nikanyakie story. Yeye ndo anafaa kukanyakia. Si yako na mikusa kukanyakia.
Nimesema pole.
Na nimekuwa tukitembea nilikuwa nasikia pata pata pata.
Nimesema pole.
Kumbe ni wewe ulikuwa unapiga ardhi makofi.
Sasa ni matusi.
Unatusikana?
Na nimesema pole.
Onekana umenimalizia mzee wangu. Hii ni kesi.
Unataka
Madam, I am sorry, I apologize on behalf.
Haishi hapa.
I think Awinja, I will not tolerate hii ni kisirani. Unaleta ngori. Tuko town, baby.
Baby, I am sorry. Sawa.
It's okay, it's okay.
Naleta ngori. Naleta ngori. Mata. Naomba msamaha.
Ni vizuri kama ameomba msamaha.
Makosa ni yangu. You belong together. Oh, awe nini? Sema I do. Semeni I do.
Ah, ni nini unafanya
The blood of Jesus.
Sema I do. Mbona una umchui na mbona unamtetea? Ushaiona mtu anatetea mtu amchui? Kuja hapa. Ni wewe anakutaka. Oh, nimejua kwa nini angalia.
Namtaka aje?
Kwa sababu wako na nywele ya farasi, si ndio? Mdomo ameuma watu famba. Anatembea na mdomo yake. Kwa sababu amevaa bling bling. Lil money, cash money baby. Young mula baby. Haina shida. Ni sawa. Ndio hiyo mchukue. Na nilijua unapenda wasichana wamepaka makeup. Ndio hiyo. Si unaona angalia.
Awi.
God have mercy upon us.
Umemwangalia vile amegeuka umefanya hivi. Oh, unaitaka. Ichukue. Ah ah.
Naitaka ni nini?
Sijui.
Ni kibuyu. Naitaka. Ni miwa naitaka.
Wewe niambie. Wewe niambie ni nini? Niambie.
Ah, wewe wacha.
Achana na mimi. Nipate enda kwa Unaona? Unaona tena kurudia?
Sasa kama amepotea njia, kama amepotea njia,
Mkimbilie Mkimbie in slow motion, si ni pepe.
Kama hizi ni movie gani unaonanga wewe?
One minute we are looking ordinary. Next minute, extraordinary. We are fat girls, the it girls, those girls, femme girls, girls on top. Yes, we've been popping them bottles. The yield way, the hot stuff way, sipping it right. Yes. Oguru times six.
Kumekucha, kumekucha.
Awe.
Naweza kupiga kimutu tu.
Ah, wewe. Ah, wewe. Ah, ah, tiga. Ah, we. Ah. Tiga. Ah, bija tiga. Ah, ah. Ah, nitajeka. Gai.
Kucha hapa. Kukuriko! Kukuriko!
Mmoja ataenda jela, mwingine ataenda mochari. Mmoja ataenda jela.
Ngai, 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 Mwathani Jehova, Ngai, Ngai.
By short, I love you.
Stop! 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 Songa huko. Songa! Songa!
Hatuna kitu.
Eh? Usherati gani inaendelea hapa? Awinja. Mtoto wa Nebere. Awinja, hizi ni vitambaa. Vitambaa tulichanga kwa chama tukanunua, tukasema tukipata mtoto akienda kunyolewa na mama yangu, hizi ndio vitambaa tutamtandikia akalie. Awinja, mpaka uko uchi mbele ya mwanaume mwingine, umemvalia kamisi. Kamisi nilikununulia na pesa yangu, singine ndio hizi. Hata ukificha nimesiona. Toa kamisi, ni mimi nilinunua hiyo kamisi, toa.
Najua ni wewe ulinunulia, lakini usinifanyie hivyo.
Nitakufanyia, toa. Wewe ukinifanyia hivyo haukufikiria.
So we don't have the capacity.
Toa nguo zangu za ndani, toa, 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 toa. Ehe. Usitoe hii mapati umevaa. Umemvalia mpaka nywele. Na kwa maisha yangu yote hujai nivalia nywele. Toa. Umetoboa masikio na maisha hatujatoboa. Ni nini yako nayo yenye sina?
Ukisema nitakufunja funja mwana sitaki.
Sana nini unafanya na bibi yangu?
Sikujua sasa hata ndio najua ni bibi yako. Wewe ndio mtu wake.
Huyu ni bibi ya wenyewe. Bibi ya mtu ni mtu wako na harufu fulani. Ukikaa na yeye unajiambia huyu lazima ako na mtu mahali.
You are lying.
Unaitwa nani?
Hapa wananiita Sogoni.
Ya?
Watoto wanaitaga Sogoni.
Na watu wazima?
Unacheka nini? Hiyo ni situation ya kufanya mtu acheke.
Ya kuzaliwa ni Jogoshi.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani kwetu ni huko kwa kina Kuria mahali wanauzaga mafuta ya kupika bei nafuu.
Umeokoka, unaenda kanisa?
Walinifukuza kanisa, nilikuwa Wakorino. Wakaniwekelea ati naendaga nachukua kalingalinga napimisha chuma nauza kilo. Hata darama siku ingine ameenda nayo akaweka nje ikauke ikakuliwa na umbwa na hakufukuzwa. Mimi nikafukuzwa. Mimi hata nilimuuliza kwani anakuja nyumba ya mwanaume? Mimi sijaenda kwa nyumba ya mwanaume. Wacha nikwambie.
Alisema nini ingine?
Alisema ati wewe unakuanga unawekeleanga bakuli ya uji kwa kichwa na unakujaga uji mara mbili hadi usoro usoro.
Akasema hivyo, na kama kuna kitu sipendi ni uchi Awinja, yani mpaka umefika mahali unaniwekelea. Ndugu yangu msichana, kuna kitu sijamfanyia.
Huyu
Na vile tumetoka mbali na huyu msichana, lakini amefika mahali you are frustrating me, you are frustrating me. Sasa hata majirani wanashangaa hii ndoa itadumu.
Nikiwaangalia hivi naona hiyo mapenzi yenyu itadumu. Hata mtu akijaribu kuraid your relationship, you will bolt na muweze kuwa dudu zote zinataka kumaliza.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Ndugu yangu nikuwekele maji
Ya kukunywa ama ya kuoga?
Ya kunywaga.
Anza na ya kukunywa alafu nitamaliza na ya kuoga.
We must be seen.
Sawa, at least tumekafunga.
Unaenda wapi?
Eh?
Hizi ni silaha.
Eh.
Enda chini. Enda chini. Enda chini. Enda chini.
Ngoja nakutema. Ngoja nakutema. Ngoja nitetee wewe.
Agotete. Agotete ndio kama tetea. Agotete. Usiniongeleshe Kikisii.
Sisi ni kama Machogu.
Mimi sio Mkisii. Nani? Nani?
Unaniwekelea.
Wewe ulifanya nini wiki mzima?
Usiniwekelee.
Wewe ulifanya nini wiki mzima?
Usiniwekelee.
Mzee wangu amenunua TV mpya. Mzee wangu amenunua TV mpya. Mzee wangu amenunua TV. Amenunua TV mpya. Mzee wangu amenunua.
My lord.
Naweza kupiga kimunju ushtuke. Kikis, kimunju ni kumunju.
Kai.
Wapi ile kitu ilikuwa inatoa sauti?
Hakuna sound, ni TCL TV. Inakupatia cinematic Unajisikia
sound experience. ni kama uko kwa sinema kabisa.
Cheki hiyo picha.
Iko na HDR10. Inakupatia quality ya picha mzuri, unaona ni kama unaona vitu live live. Unaona quality ya picha yake vile iko juu.
Mimi sijaiona kitu kama hiyo.
Uone wapi na wewe ni mwizi? Hii ni Android TV. Hii ni kama tu simu kwa mkono, unaweza download apps kama Netflix, Showmax na DStv hata apps zingine. Mami, yobe!
Na sahii hata siko kwa ofa. Ukiingia Naivas yoyote utaenda uzipate, siko kwa ofa hii Novemba yote mpaka Disemba tarehe 31st.
Ama yeye ni hata authorized dealer. Obe! Wako wapi? Hao wesi wanatuzoea. Wapi mnatuzoea?
Usilie, hatuibi. Nyamaza, hatuibi. Hatuibi. Songa tu, nimesahau panga yangu. Alafu nilikuwa naomba tu tafadhali kama unaweza tusaidia fare ndio tuende tuone hizo offer.
Mimi kuniomba pesa.
Pepo uko na kitu?
Mimi si mchoyo.
Nilikuwa na Kununulia mzee mayai lakini
Na sitakunyima. bora tu usipitishe shilingi 20.
Tumieni mayai zangu.
You are useless. No, true.
Nini?
Tuende nikusalimie.
Savage love. Did somebody break your heart?
Atunasema huko wapi? Juu mimi nimeshafika hapa kwa senda tayari.
Kuja tu teremka na hiyo mafuta yetu.
Ai, na mbona sikuoni? Niko hapa kwa senda, niko hapa kwa barabara.
Teremka tu.
Uko na karikani?
KFD.
KFT.
Kata na kuona, si ni wewe umevaa pink?
Wapi?
Ndio mimi huyu, ni wewe huyo?
Oh.
I cannot believe my eyes.
Najua mimi ni kienyeji.
Ah, ni wewe?
Ni mimi.
Na mbona unakaa tofauti na picha yako ya WhatsApp?
Hiyo nilikuwa nimepigwa iko ya ID nikaona niweke tu WhatsApp.
Oh. So WhatsApp now.
Oh, what a chance. Thank you.
Hiyo yangu nilipigwa ile wakati nilikuwa nafanya kazi huko ughaibuni.
Oh, ndio maana haukai. Lakini ni wewe?
Ni mimi.
Ah, na mimi ni mimi.
Kwa hivyo ni sisi.
Sisi ni sisi, wewe ni mimi. Harusi maua, ng'ari ng'ari wanapendeza.
Sote tusimame.
Sote tufurahi.
Anytime from now.
Sweetie, sweetie.
Itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Aya.
Tunaanza na movie.
Okay.
Tuende tuone movie, nikupeleke IMAX.
Yeah.
Alafu baadaye tuende food hivyo pole pole.
Sawa.
Ya, karibu kwa gari yangu KFD. Nikifuda. Howo howo howo. Tiri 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 tiri. Aya. Utaka huwezi kaa hivyo.
Oh, watu nikae aje?
Najua hii ni funda lakini haufai ulale kifundi fundi itakuangusha. Kwa muno.
Kwani iko na mimba?
Kwa nini?
Imejaa.
Ni kushiba. Ndio nilikuwa nakwambia hata ukikaa na mimi, utashiba.
Unajua wanasemanga mwanamke akiona mwanamke mwenzake ako na mimba, hata yeye anaweza pata.
Ah! Sasa ndio hizi nikwambia ni IMAX.
Ah.
Ingia.
Kwani unafunga? Na makastoma wengine wakitaka kuingia?
Hakuna makastoma. Hii yote ni mimi na wewe.
Umenipukia video yote yangu peke yangu.
Eh.
We waja.
Ah, wewe kwenda.
Ah, yangu.
Hapa hata ukikuja utake kukaa hivi, utake kukaa hivi, utake kukaa aje, ni mimi na wewe.
Haki umekuwa wapi maisha yangu yote?
Si nilikuambia?
Tukae wapi?
Chagua.
We chagua.
Hii tumelipia, hakuna mtu mwingine.
Tumelipia.
Toka nje.
Leo Tawaka moto fire. Tumelipia yote.
Tumelipia yote.
Sasa unataka kukaa wapi?
Mali wewe utasema.
Keti hapa.
Wewe anza.
Awe.
Men before.
First ladies, yeah. Oh. Weka bag hapa, sitakangi kukaa na wasichana kare.
Oh.
Sitakangi
Why are you gay?
kukaa na wasichana. Ah, rĩu twĩ sawa.
Alright, barabara. Na basi ndugu brother mpenzi mtazamaji, ikiwa ni stari moja tena hapa basi maridadi
Brother mpenzi mtazamaji.
Wewe umesisoea?
zaidi tunakuja kulianza kuteremsha stara kama hiyo shasha
Oh.
Hapa ndio huwa nakaa.
maridadi. Ni stari moja tena kuweza na ambapo hapa basi bila shaka pale Scott Adkins ndiye stari kwenye sinema.
Wa, afadhali wewe. Mi ex wangu alikuwa ananiweka tu kwa nyumba.
Scott Adkins, rest in peace, utapata wote hapa basi bila shaka pale kwenye sinema, ruti zikiwa ni za mwanzo mwanzo.
Wewe ni wa kupelekwa Himax. Mwanzo mwanzo.
Ni jamaa hapa basi bila shaka pale ambaye anakuingilia na zenye wizi, na kumbe anagojwa kwake aweze kuuawa.
Woi, woi, woi bane.
Nick Amarana
Marana. Nick Marana.
Anaenda kuuawa.
utampata kwenye orodha, alinyongwa akafungwa na kamba design kama hiyo hapa basi bila shaka pale ache kama hiyo,
Woi. Wana mnyonge.
Usiniache.
Wanamuua.
ili ionekane kama ni mtu aliweza kujinyonga. Sasa wataona huyu mtu ati ni kujinyonga, alijinyonga. Mwanzo unaona mpaka kuna kakiti kenye alikuwa anakanyanga kama vile unapata hapa basi baunsa kama vile
Watamuua. Watamuua. Watamuua.
Hey, tuende. We tuende.
Twende.
Tuende.
Sasa hapa ndo tunachukuanga seafood.
Hii ndio seafood.
Ya kuona.
Gai, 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 gai. Huyu ni nani ameiva hivyo? Ah, ah. Z, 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 Z.
We tumeona chakula hapa. No way ho. Nataka utukatie.
Tukatekatie. Wacha tuume kitu mwana. Hiyo mufi ilikuwa inatisha.
Yes, sawa. Sasa si tuende home. Sasa hapa ndio mtaa.
Nyuku.
Tumwache kia. Abicha ngoja sijui kama kuna mtu. Twende, twende, twende. Okay. Karibu.
Asante.
Usitoe viatu, jisikie huko nyumbani.
Wow, asante. Wow. Napenda vile kwako kuote ni ceiling.
Watajuaje niko na ceiling?
Ah.
Si umekaa mbali.
Na hapo je?
Ai.
Unajua mimi sijai kwenda kwa nyumba ya mwanaume.
Hata mimi sijai leta mtu hapa.
Unajua
Unataka kunikula? Unataka kunikula?
huyo ex wangu hata ya kuanga na kwake.
Mwanaume.
Mimi ndo nilikuanga nimemuweka.
Sasa haja gani yake kwa dunia? Huyo si ni kama mwanaume ako na uji, ako na usoro kwa kichwa.
Na wewe nini ilifanyika na ex wako?
Mimi sinanga mtu, sijai kuwa na mtu.
Oh.
Ningetaka kujua ni utamu gani mnasikia nyinyi.
Hiyo ni mzuri.
Pa, kuna nini?
Uchunga usiumie.
Joto ikiwa kuna kuanga na hiyo nini?
Zinaanguka. Oh.
I know I'm your role model, and I'm proud to say that you've learned well, hearing good things about you. Well wishes from me, Johnny Sins.
Si umekaa mbali.
Nimekaa mbali. Na je hapo?
Awe.
Wewe.
Aki unanigonga nasikia uchungu.
Ni uchungu.
Utafanya niweke sauti ya redio.
Ah! Weke kinanda.
Utaki niweke kinanda hii.
Na ni smart aje.
Aki asante.
Ah, wewe unakaa umejipanga.
Nimejipanga.
Unajua mimi napenda mwanaume ako na vision, mwanaume amejipanga. Unaona hata wewe dirisha zako ni za glass.
Aki. Ah, ukinigonga nitakuchuna. Akigonga ya mwisho. Aki wewe, nitakuchuna.
Na je nikikukongea hapa?
Hiyo ni itafanya nisikie uchungu.
Basi wacha nirudi nijiko.
Hapana, usirudi. Kaa hapo ndio usichoke ukirusha mkono.
Nisikukongee pale.
Hapana, usinikonge hapo.
Okay.
Hii, karibu karibu.
Basi we nikongee hapa.
Sasa nauliza, unaweza penda kukula sugar cane?
Ah, napenda shuka, siwezi mind. Siufunge mlango.
Uko sure?
Eh.
Tuthire pia ithuĩ tuthire.
Eh.
We are winning. We are winning. We are winning.
Oh, oopsie.
Already.
Unasikia sijawahi leta mtu hapa.
Ni ukweli.
Ni kweli.
Ndio mara ya kwanza imekaliwa na watu wawili.
Ndio mara ya kwanza. Yes.
Utaanza ama nianze? Na ni ngumu vizuri.
Ningetaka kujua ni utamu gani mnasikia nyinyi watu.
Sijawahi kupata kama hii.
Lakini unauma kubwa kubwa. Pole pole
Ndio nishibe haraka.
Nye muliaga muna.
Kuna kitu unahitaji?
Hapana.
Oh. Sasa ni nini mbaya na hawa? Nini ni nini? Si mnajua mtosi wangu hapendi nikiletwa wageni hapa.
Tulifukuzwa shule.
Kwa nini?
Hatukufanya homework.
Homework gani?
Watuambie tutengeneze scarecrow.
CK ya kro. Acha walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenyu na anakaa kama CK ya kro. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Njaa gani natumia tena tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee na kuja saa hii, sawa?
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu ama ameongea. Nimesema nini?
Kitu.
Na msisonge.
Cheza game. Ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote.
Game.
Game iko.
Acha mimi nitangulia kucheza.
Kwa nini?
Acha mimi nifinye. Kwenda huko tupate. Wacha nicheze kwanza bwana. Songa huku. Nicheze kwanza. Nini mbaya? Angalia umeangusha.
Wewe umeangusha.
Wewe ndio umeangusha simu.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi. Woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi. Woi. Nifanya nini? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizaki hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Eh? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na unje umeona simu yangu?
Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Uko na hakika hujaiacha huko kwa bedroom?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Kwani inaweza kuwa imemea mguu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Ah, iano, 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 iya. Nisamehe yake, sio kupenda kwangu. Ila wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikavunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Shh. Akimwambia nitazungumza na mama yako. Tambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu. Kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikereni ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Ai, sasa hii simu ni kitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Ah, simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa hata yangu.
Ai, aje hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni Oppo Reno 12 5G.
5G.
Eh.
Ai, aje jamani.
Eh.
Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende kaletea watoto wangu juice.
Mimi.
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Dekone.
Hapana, hapana, Awinja. Awinja, hapana. Toka, wacha kunishika.
Kawacheni kapite, kawache kapite.
Toka wewe, ni nini? Awinja, hapana.
Nini?
Awinja, hawezi enda na rent yangu ya miezi 6. Ui!
Nani amekwambia naenda na pesa yako?
Ui! Na hizi baba masanduku umebeba ni za nini?
Mwanzo hizi ni suitcase. Masanduku ni za mkuku, umesikia? Number 2, hiyo pesa yako kidogo natoroka nayo naenda wapi? Number 3, mimi unaniona mimi ni mtu naenda holidays, naenda kutuliza akili nikienjoy mandhari.
Hakuna mahali unaenda na pesa yangu, Awinja. Ui! Ui!
Sawa sawa, PA wangu atakushughulikia, nipatie bank account ufanye transfer, ama uko na PQD mashine tufanye kusweep.
Hiyo ndio nini, Awinja? Awinja, nitumie pesa yangu vile unatumiaga kwa simu. Ui! Ui! Ui!
Kwenda huko Bodyguard, nipatie hiyo mfuko ya pesa.
Awinja,
Nini unaona hiyo gari sio ya kupembea namna hiyo. Tajiri anazungumza, umesikia?
Au! Awinja, umekuwa mwizi.
Wewe nani una heshima bwana.
Sio mambo na uwisi. Hebu niambie hiyo deni yako ya rent ni rent ya miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 8.
Miezi 6.
Ni vile nimeshanganyikiwa vile nimeona pesa mingi.
Eh. I make it rain on the landlord, I make it rain. I make it rain.
Eni.
What's my name?
Awinja.
What's my name?
Awinja.
You are a smart. You are a lawyer. You are a short. Sasa hebu itisha pesa yako na adabu.
Please give me my money.
We kama chumbi. Please give me my money.
Please give me my money.
Haya.
God have mercy upon us.
Sasa mtu wangu, wewe usiniacha hivyo.
Mimi sio mtu wako, umesikia? Shika hii kipekee.
Awinja, sasa unanipatia nyota ya nini? Kwani mimi ni mtoto? Awinja, usiponiongezea kitu kingine, napigia bwana yako simu na mwambie umeanza kutembea na wababa.
Na usisahau kumwambia mubaba wangu anaitwa Tusker Champions of Cheers.
Awinja, hiyo sasa ni nini?
Sasa borako tu wewe unanunua Tusker yako, bora ikuwe ile Tusker ya chupa. Hiyo pekele iko hapo juu.
Wewe goja wewe ni nini?
Sikiza. Bora ni ile Tusker ya chupa. Sawa sawa.
Yes.
Inaweza kuwa Tusker Malt, Tusker Light, Tusker ndimu ama Tusker Cider. Unaona hiyo pekele? Usitupe hapo ndani iko na code.
Yes.
Hiyo code unaituma kwa 20770.
Sawa. Haya. Sasa Wewe.
Alafu unaweza kuwa mshindi. Unaweza kujishindia. Unaweza kujishindia airtime, unaweza kujishindia pesa na wakutumie kwa simu yako, na unaweza kujishindia ile TV kubwa ya 120,000.
Yes.
Na mimi kama vile unaniona, nimejishindia Magical Kenya Experience. Na ni ya 400,000.
Yeah. 400.
Alafu 100,000 inakuja kama cash. Na vile najisikia philanthropist. Shika hii.
Ai.
Hii ni Tusker Lager six pack. Hii ni mojawapo ya zile vitu ambazo unaweza kujishindia ukiendelea kutuma hiyo code. Sawa sawa. Na vile wewe hivi, nataka uende ukae chini. Ujiburudike na hizi cans. Ujifikirie maisha yako kwa sababu nyinyi malandlord hakuna kazi ingine mnajua. Kazi yenu ni kukaa tu ndee mkingojea matenants wawatumie pesa.
Unajua sijaenda Mombasa, si twende na wewe.
Wewe si type yangu.
Twende na wewe.
Wewe si type yangu bwana.
Wacha kuniacha. Awinja, twende.
Kayende tena kayende twende.
Awinja, wacha. Awinja, twende, acha.
Kayende tena sana twende.
Awinja.
Twende.
Awi. Nani?
Drink responsible. Okwanko umeanza kunijoja niko ni wapi uliniona Femi One la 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 Tambla nikupea utaweza, nikikupea utaweza, nikikupea utawezana, kupea utaweza, nikikupea utaweza.
God have mercy upon us.
Vitu zingine tuachie wenyewe. Mimi nawaambia Qatar ni kurembo wewe. Ile usafi iko Qatar. Nawaambia barabara zao ni safi, unajua barabara zao zinajifagianga. Zinajifagianga, unaweza kuwa unatembea hivi kwa street, uone takataka zimejichota na zimejitiamo kwa wachana na hiyo. Hizi boots nimevaa, unafikiria nani alinipatia? Uongo, ni Mbappe kutoka France.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mbappe aliniambia Awinja, usiwahi kutoa hizi boots kwa sababu ukitoa tutafungwa. Kwa hivyo nalalanga naso, nakula naso, naoga naso, hata saa zile tunasalimiana na mzee wangu na kuanga nimezivaa. Na mnajua Mbappe vile speed yake pale kwa kiwanja na kuanga noma. Sasa zile metro za huko Qatar siko na speed kama ya Mbappe. Mmesikia metro this way, metro that way. Mmesikia metro?
Metro sasa ni hizo train za kwao. Siko na mbio inaweza kutoka Qatar mpaka Kisumu na 1 second.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Ah, mnasema nini nini? Na 1 second wachana nayo. Hizi socks nimevaa. Unafikiria nani alinipatia? Uongo. Nilipatiwa na Cristiano Ronaldo wa Portugal.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Cristiano alinipatia hizi socks kwa sababu nilikuwa nimemrequest. Nikamwambia aki ndugu yangu, nionyeshe tu hiyo kifua yako kwa sababu unajua nakuanga na ile kifua ya watu wa kupepa simiti. Akaniambia hapana, siwezi kukuonyesha kifua yangu kwa sababu naweza kupewa nini? Red card. Na si uongo. Simeona kitu imefanyikia huyu Apu wa Cameroon, huyu Apu Bakar, huyu Guga wa World Cup. Mliona kitu imemfanyikia? Alifunga pao, akatoka mbio akaenda akatoa nini? Shati. Akakula red card yake baridi. Wow. Akapatiwa. Akitoa hizo nguo unajua anaonyesha watu nudes. Hiyo ni kama ameonyesha watu nudids. Eh? Na unajua hiyo si kitu mzuri kwa sababu ako uji wa mnyama hata anaweza kuleta inaitwa nini confusion pale kwa stadium. Sasa majamaa yake imeisha hivyo. Wachana nao. Si unaona hawa nini Senegal? Wametuweka mahali. Hawa wanajiita the Lions of Teranga. Wamefanya kazi nzuri. Unajua ni majitu, wale watu ni wakubwa. Unakumbuka ile kitabu ya Mwalimu Chini? Wale watu ni wakubwa mpaka wakikimbia huko kwa stadium mnasikia tu gudu gudu buku buku. Mnafikiria ni kama earthquake inataka kuwapomoa. Ni watu wazito sana. Wachana na hiyo sasa. Lakini kitu ilinishangaza sana pale kwa stadium. Niligeuka hivi nikaona wanaume mafans kutoka timu fulani wamekaa mahali pamoja. Wanalia. Imagine wanalia machozi mpaka najiuliza, kwani hawa wanaume wote wametumiwa message na mabibi zao wakaambiwa it's over? Kumbe sio hivyo. Imagine ni mpira. Walikuwa wanalia kwa sababu wamefungwa na wanaenda nyumbani. Mimi sikujua ati football inaweza kukua emotions namna hiyo. Wote walikuwa tu kwi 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 wanalia. Lakini inaeleweka. It's for the love of the game. Lakini kitu kingine tukubali, tulichezwa. Ndugu yangu natanganya. Si tulichezwa? Timu kama Portugal ni timu ya kugongwa na Korea. Timu kama Portugal ni timu ya kupigwa na Korea. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Eh? Wacha nikwambie, rumor it has. Rumor it has. Na mnajua rumors are kwa, rumors are spreading tududum tududum, rumors are kwa. Na rumors it has. But ile wakati hawa wa Korea walienda half time, walienda wakabadilishwa wote. Si unajua wanafanana? Si unajua wanafanana? Walienda wakawabadilisha wote 11 kutoka kwa kipa mpaka namba 9. Wakawabadilisha wote. Ndio maana waliingia wakiwa fresh namna hiyo. Hata West Korea sio timu ati inapigwa pigwa hapa na Portugal. Timu iko na Cristiano. Hawezi kupigwa na Portugal. Hata waisi yote 9, 10. Ile timu mimi nakufa nayo hii World Cup ni ile timu itashinda. Hata waisi tukutane half time, muongezee mbao nyingine tuendelee na story. Ah, shukran. Ah.
God have mercy upon us.
No.
No.
Awinja, uogopi mvua na umevaa color red?
Ah, nataka kuona kama nitapigwa na radi ndio nipate uradi ili nikuwe mama mradi. Kwa sababu mama mradi alianguka. Mtu wangu sijabless amegrow.
Unaona venye kamegrow? Nakwambia hadi sahii unaweza mutuma kwa duka.
Nakumbuka budake akikuacha ukiwa na boli yake.
Manze, hiyo kitu ilinikasirisha ni aje, sijawahi kasirika hivyo. Eh? Yaani Pato ni mtu wa kuniambia ati huyu mtoi si wake, ati mtoi ni wa Jemo. Cheki hizo macho za huyu mtoi. Muangalie hizo macho za huyu mtoi.
Ah, huu ni Pato.
Abo muangalie masikio.
Huu ni Pato.
Muangalie tu vidole.
Lete mama. Pato huyu.
Huyo si Pato.
Huyu ni Pato kila mahali.
Eh?
Alafu moto ananiambia ati yo, ati wewe sulinichezanga na Jemo, kwani huyo moto hii haezi kuwa wa Jemo?
Ulimcheza?
Ilikuwa lakini ni siku moja, hiyo siku ilikuwa mbaya, nilikuwa nimelemewa hata wewe. And then Pato alikuwa kazi venye anaendanga kazi mbali. Hiyo siku nayo ilikuwa mbaya sana.
Mimi nakuelewa.
So unanielewa? Eh, but sasa mimi ingekuwa majaliwa, mimi ningepata huyu mtoi akuwe wa Pato kabisa. But sasa tena anaanza maneno za oh, tuende tufanye sijui maneno inaitangwaje? Ma DNA. Nikamwambia hiyo doa nipeni nianzishe hata ka job nini nini, nianze kuuza majaba nini vitu kama hizo. Juu unajua mimi naweza penda Pato ndio akuwe father ya huyo motoi. Juu Pato anakuanga amejipanga nini nini, anakuanga na PS, anakuanga yani ako na nyumba fiti mbaya sana.
Naomba nijitoe kidogo tu hadi
Na hiyo ndio inaweza kuwa ni nini yako.
Maombi yako.
Maombi yako. Mi husemanga ukitaka kitu go for it. Na mimi na go for huyu mtoi akuwe wa Pato.
True that.
True that. Haya.
Na watu wanasikia mimi sisemi juu ya hii kitu, wanauliza wewe utasema lini juu ya mambo haya? Na namuuliza, je, itakufaidi nini? Kweli anayeniuliza namuuliza, je, unategemea ikusaidie nini?
Leo kutawaka moto fire.
Hours. I can do this for hours. I wanna give you my flowers.
Wewe ukaipika kama zuku.
Najua mimi ni kienyeji.
One,
Ah, ngoja umechukua suruali yangu.
Unakati nini?
Sorry, amechukua mpaka ngoza yangu. Ako na kimbenyo.
Aya.
Girl, give them Supreme, cream, cream, Supreme Court. Checking up the tingisha maka
Huyu ndamfaitia kabisa. Yaani hadi wase wataona ninamfaitia.
Even if you are not ready for the day, it cannot always be night.
Kumekucha, kumekucha.
Kibane, poleni sana. Alikata roho saa ngapi?
Nani?
Si Enoko.
Riswa. Kwanza ameanza kubadilika.
Oh, Enoko ameanza kupona.
Eh.
Na nduru ni ya nini?
Ni watu wa Safaricom. Wananiambia wanataka kufunga laini yangu kwa sababu nimeregister mara pili. Kwa sababu wananiitisha ID na pini yangu.
Ai, Safaricom hawezi kukuitisha personal details kama hizo. Hebu ile namba amekupitia nayo simu. Ano atapeli bwana. Safaricom anaweza kukupikia na line moja peke yake. Na ni 0722 000 000.
Ai, mi hata mi juzi kunipigia simu wakaniambia amenitumia pesa bahati mbaya. Nikiangalia ni namba ya mtu binafsi.
Sio ya M-Pesa.
Sio ya M-Pesa.
Ah, wote ni matapeli. Hata mimi nilitumiwa hapa. Ati mtu anasema, "Hi ma'am, nitumie pesa ya calculator mtihani na karibia 1950 tuma kwa Mr. Edwin." Hawa ni watapeli. In fact, ukipata SMS kama hizi na ushuku ni hao watapeli. Forward kwa 333 3 3 3. Ati ache Hey!
3 3 3.
Rahisi hivyo.
Imagine. Kwa hivyo hakuna madanga.
Riswa.
Twende mwingine. Twende mwingine. Twende mwingine. Twende mwingine. Twende mwingine. Twende mwingine. Siapanga.
Yes.
Hiyo nduru inatoka wapi?
Ah, ni mtoto ameanguka hapo.
Ni mtoto ameanguka?
Ah.
Yaani hizi nduru za leo sio za kuaminika. Ah, twendeni mwana. Ndio nimeacha kibuyu yangu mtoni. Ai, mwana. Hey.
The blood of Jesus.
Asubuhi na hauna mundu kumacho mtuhanga kwa maji asubuhi nyoko nyoko nyoko. Isa dumanya na kudera na kuna ngana maji kaka nyoko nyoko nyoko. Nyoko nyoko mbele kubora msozo kwa maji. Unaonaje kwa TV watu wakimwagiana maji? Ino ni TV, hapa ni TV.
Like Cypress Hill, I still do be spit loogies when I puff on it. I got I'm hella fresh, rolling joints like a cigarette. So pass it across the
Sasa Joro anakuja ananipigia, ananiambia ati anataka kunihamisha Kitegera. Nilimwambia we usijaribu kunitoa Kitegera. Ananipeleka Kayole, mimi nakaa wa Kayole.
Ai.
Nilimwambia kwende na huko. Unataka soda gani? Juice gani, natural ama artificial? Gani sasa? Pineapple, tuko na pineapple?
Ah, sidhani.
Hatuna pineapple. Mbona ukunywe soda? Si ukunywe soda na tuko na soda. Unataka sasa juice gani? Tuko na passion.
Labda.
Andas nikuangalilie. Na utakula kitu? Au kuri?
Ai.
Huyu si wakula na hata kuku au kuri? Sawa. Passion juice. Eh, nimepata na nikabaridi vizuri. Hii utapenda. Na utakula hata kakitu dagaa nini, na we unakaa mtu wa kukutaka kukula nini. Karibu.
Kakoaje?
Nikabaridi vizuri, hebu sikia. Hebu kunywa.
Hebu sikia.
Hautaki?
Ah. Hakuwa na njaa.
Basi toga mtu customer mwingine akuje hapo.
Kumekucha, kumekucha.
Madam, sasa unataka kujifanya uone nauza boxer. Chukulia mwanaume wako boxer bwana.
Mimi ninunulie mwanaume boxer. Alafu aende atolewe na mwanamke mwingine. Kwani mimi kichwa yangu ni mbaya?
Ah, kwani wewe ni mchoyo?
Ai, mimi siwezi tununulie mwanaume boxer.
Ai.
Ah, ataenda atolewe na mwanamke mwingine.
Sasa shida ni mwanamke ama ni mwanaume? Eh, ni boxer mwanamke ama ni mwanaume? Acha mambo mengi.
Nikuulize. Wewe kuna mtu anakutoanga boxer?
Kumekucha, kumekucha.
Mimi hata boxer sina. Hii si ni stock. Sasa siwezi vaa stock.
Eh.
Eh.
Ah. Nisaidie namba yako ya simu.
Eh, hii tutafurahia. Hii nataka tu ku make sure ume feel fit.
Asante.
Eh, uko poa?
Eh.
Na sasa utanitoa when?
Oh, leo usiku.
Nice, saa hiyo niko ready.
Eh.
Hiyo niko ready.
In your dreams.
Hata nikikupandisha ndege.
What do you mean ukinipandisha ndege?
Nikikupandisha ndege si itakuwa ni jambo la busara.
Yeah, boy,
Eh, tunafanyia kitu place special baada kufanyia kwako pale tujifinye nini nini oh na mapanya nini.
Haina neno, mimi niko ready hata.
Fanya hivi, wacha nikutumie ticket.
Eh, hakuna kitu nafanya.
Wacha nikutumie ticket. Hii inaitwangwa air ticket.
Okay.
Weka namba. Angalia. Patane huko, si ndio?
Unisimamishe alafu unanitumia 100.
Hii si ndio ticket?
100 inapanda ndege ya kwenda wapi? Ni 100,000.
God Hii si 100. Hii kitu unafanya tu ni hivi, unaingia kwa app ya Odibet, ukishaingia kwa app ya Odibet, unafungua, una place bet zako, place zaidi ya teams mob. Unaweka team mob za kama team 9 ama zaidi. Unaona? Watakucharge 99 bob, alafu
Ah, hii carpet sasa nitaitupa. Tupa niokote.
Habari zenu mama?
Ah, Maken. Nikuulize. Kitanda yako iko na shida?
Kwa nini?
Ah, inapika makelele bwana. Usiku mzima.
Jiji wa mama kwani amulali?
Sio ni criminal. Sio ni criminal.
Usiku mzima bwana. Ah, ah.
Eh.
Mnasikia hiyo harufu?
Eh? Harufu?
Kuna harufu inatoka kwa hii ploti. Na ni kama harufu ya gas.
Hiyo ni gas.
Ni gas.
Hiyo ni gas.
Kuna harufu ya kazi inatoka kwa hii plot.
Kila mtu angalie kwake.
Kama uko na moto kwako zima, ama wale wa sigara na sigara kubwa msijaribu kuwasha.
Ni nini?
Ingia uangalie kwako. Kuna harufu ya gas.
Sio kwangu.
Wacha niangalie.
Sio kwangu. Sio kwangu haki. Ni kwa nani? Haki harufu inatoka hapa kwa hii plot.
Ni kwangu.
Ni kwako. Na unatoka hata bila kutoka na hiyo mtungi.
Nitoke nayo nilipukia na huyu.
Ai, angalia huyu, kwani hujui kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kufungua madirisha, hewa safi ingie, alafu unatoka na hiyo mtungi nje.
We, mimi nakwambia
Hai, ulinunua wapi hii gas?
Hii gas nimenunua hapo nje kwa kina Murife.
Murife! Murife!
Hii gas ni mpya, hata hajamaliza dakika 10.
Haujatumia hii gas? Hapo ndio shida iko. Si unaona haina seal? Gas ile umeletewa sahi sahi kama ni mpya lazima ikuwe na seal. Otherwise kumaanisha wamejaza kikienyeji kienyeji tu. Hiyo huwezi kujua wamekuwekea nini ndani. Hata labda iko na hot air na sio gas.
Ni nini?
We?
Unauliza ni nini? Wewe.
Murife, Murife, don't run. Murife. Unaona? Anakimbia. Anakimbia kwa sababu anajua ile makosa amefanya. Na ndio kwa maana EPRA wanasisitiza tukae safe mtaani.
EPRA?
EPRA ni nini? EPRA ni Energy and Petroleum Regulatory Authority. Wanasisitiza kaa safe mtaani. Tukae safe aje? Kumaanisha mahali unaenda kununua gas, hakikisha ni mahali legit ama mahali pamekubalika. Namba 2, ukinunua gas ama tuseme umeletewa delivery hapo kwako, hakikisha iko na seal. Kwa sababu kama haina seal ni kumaanisha iko tamba.
Huyu mama karibu atuue.
Ni wa huyu ama tungekufa vibaya.
Wacha nikwambie, kama sio mimi, sasa sisi wote tungekuwa nyama choma. Wewe ungekuwa steak, sisi ribs.
Mimi singekuweko. Wewe kaeni safe hapa mtaani, sawa sawa?
Huyu lazima tumshtaki.
Lazima
mpaka tumshtaki huyu. Hey, jamani, haki mimi ningekuwa mkeni wa nani? Wewe unajua vile nyumbani kwetu ni mbali. Ningekaa kwa mochari 3 months mkinichangia tu.
Nimeona! Nimeona!
Sio ni mchungaji?
Huyu ni yeye, huyu ni yeye.
Mchungaji. Mchungaji.
Ya,
God have mercy upon us.
Habari, nataka unigongee hizi haraka haraka.
Mchungaji. Jameni.
Namna gani?
Kufikia huko na mbio sana.
Pole sana.
Nataka kuambia asante sana kwa last service. Ilitubariki
Asante sana. You know, if you are blessed, I'm also blessed. Nafurahia
Kumbe unakuja kwa hii supermarket yetu?
Ya, napenda hapa sababu it saves money.
Ngai, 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 Mwathani Jehova, Ngai, Ngai.
Sio yangu hii. Hiyo sio yangu.
Usijali mchungaji.
Hata sisi tuko kwa kiwanja.
We also play.
Nigonge, unajua ni mama alitaka we try something different.
Oh, hii unaenda kutumia na mama?
Yeah.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Yeah, yaki na imagine mchungaji mtu akikuangalia hivi.
Wacha
Kabisa. Ukai.
Naona pia mmechukua smart TV.
Oh yes. Unajua sasa Naivas wako na offers za TV.
Oh yeah.
Hisense, Haier na zingine.
Ndio tunasema kila Mkenya ni mshindi.
Oh, kikombe kikwetu. That's very good. Sawa sawa. Ili niwalipie kitu.
Labda TV.
Na next time ukiambiwa unagonga kitu unagonga haraka.
Yeah, boy,
Kikombe kikwetu.
Kweli kabisa. Na utumie kadi yako ya Naivas.
Kila Mkenya ni mshindi. Yeah, sababu ya point.
Yes.
Thank you.
Be blessed.
Thank you. Asante sana mchungaji.
Ya Biblia tutakutana kwa sermon.
Yes, dad.
Aya.
Haya.
Ogopa, ogopa. We, lete tuwekewe setu mwana.
Awinja! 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 Awinja!
Awinja, tafadhali nisaidie ile pesa ya chama.
Eh, sio tani yako.
Niko na emergency. Mtoto wangu saa hii ampata accident shule, anataka kufanya surgery. Sai sai.
Jirani yake jamani, pole yake. Ako hospitali gani?
Sijui, wacha niambie.
Eh, uliza ndo tuandamani yake nikupeleke mwana. Mwanake sasa hizi ni nini hii asubuhi yote? Ai, jamani.
Halo?
Wewe mama, wacha story nyingi, tuma pesa surgery ama mtoto wako akufia hapa kwa line.
Naona namba ya mwalimu mwingine.
Niko na namba ya deputy.
Mpigie.
Hello, mzazi, niko kwa class. Let me call you back.
Call me back, mwalimu ananiambia call me back vitu gani? Eh, nataka mniambie mtoto wangu mmempeleka hospitali gani? Yaani nyinyi mtoto wangu anaenda kufanya surgery na nyinyi maisha yenu inaendelea.
Eh, mtoto yupi?
Kwani mimi niko na watu wangapi kwa hiyo shule? Ni Omwami tu.
Ah, niko kwa class ya Omwami sasa hivi namfunza na mwana hapa mbele yangu.
Teacher, Omwami, Omwami yuko hapo?
Omwami, please talk to Omwami.
Niaje mama?
Baba, uko sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Sawa kabisa.
Niko sawa.
Pole pole. Ai, ni mambo gani?
Bado unataka pesa ya chama? Unaona vile 15,000 yako ingekunywa maji namna hiyo.
Ndio.
Karata. Siku hizi hao matapeli wanatumia mtindo tofauti tofauti kunasa watu. Safaricom wanashinda wakisema namba kama hizo unaziforward kwa 333. Hiyo namba amekupigia nayo simu, iforward kwa 333. Three three three. Alafu pia karata. Safaricom wanaweza kupigia na line moja peke yake. 0722 000 000.
Haya Winjaki. Umenisaidia. Acha nipumzikie kwa hapa kwako.
Hapana, jaribu. Tafadhali, tafadhali.
Hata mimi natoka. Eh, uoni? Eh, hata mimi natoka.
Asante.
Eh, haina shida. Kichanue and take control. Wa? Unajua kutoa watu kwa time ni namna gani?
Oh, usijali babe, I'm almost. Yeah. Nafanya tu final touches and then I'm done. Umevaa brown. Don't worry, I also have a touch of brown. Yeah, babe. So tunaenda. No. No, si click. Nasema tuende click. I know, don't worry babe. So unajua mimi kunywa drinks gani? No, siwezi stretch mfuko yako. Already economy ime stretch. Yeah. Okay, sawa. Eh, sawa. Wewe nitumie tu cab fare, alafu nitoke tu sahi. No, we kata. No, babe, kata simu. Ah, babe, kata.
Leo nitalala mapema.
Ah, we kata. Babe, surely kata simu nitumie do. Niko pesa nipate. Okay. Okay, thanks. Bye. I love you. Ooh, that was fast.
Yeah?
Mwanaume, sasa hii ni pesa gani ametuma?
Oya. Hii ni nini? What the man? What the is this man? Hii ni nini sasa hii? Ah, this man. Hii ni
Mwanaume nafikiri mimi ni mjinga.
Huwa ni chui huyu. Huyu mjamaa. Huyu mjamaa ni kama anijui.
Oh my God.
Huyu hanijui.
Awinja, umesikia Manase ame left group?
Ame left group ya bloti ama?
Manase amemeza pamba.
Manase amekufa.
Manase amekufa.
We wacha bwana, haiwezi kuwa. Manase tumekuwa na yeye hata hapa asubuhi akanisalimia na akaingia pale akakojoa, ndio ile hata mkojo yake jaka huko. Unataka kuniambia Manase amekufa? Babe, hebu kuja usikie maneno.
Ya?
Hai, hapana bwana.
Ni nini hiyo nasikia?
Imagine Otisa ananiambia ati Manase amekufa.
Manase mmoja.
Manase jirani yetu.
Manase wa makelele.
Ati Manase amekufa.
Manase mmoja alisalimia mtoto wa Injili akamshtua na mapua akiabujubuju.
Ndio huyo.
Hey, Manase.
God have mercy upon us.
Hai, hapana, mimi sioni kama ni kweli.
Hey, Manase.
Imagine ni kama alikuwa anajua naenda. Ni kama alikuwa ananiambia kwaheri.
Kwa nini?
Kwa sababu mara mingi Manase ile wakati anapitanga anasalimianga tu habari kama ameenda.
Kwa nini? Eh, ni wa kuenda.
Leo, hai, leo amekaa kata tukachapa gumzo. Akaanza kuniambia vile oh, amepea msichana wenyewe mimba, hata ameanza kutengeza simpa nyumbani na shida.
Manase.
Hii DMI yote ni ya nini?
Manase akakupigia hadithi yote.
Eh, anatengeza Simba.
Alijua basi anaenda. Hata hiyo Simba alitengeneza ni kama alijua atakuwa na wageni.
Ni ukweli yake, amewarahisishia kazi.
Akawatengenezea nyumba.
Lakini unajua ni hii sio kawaida. Kwa sababu unajua kuna watu wanakaa kukufa. Manase akae kukufa.
Manase na hiyo kichwa yake yote kubwa na mapua kubwa.
Kuna watu wanakaa.
Hata Manase tulikuwa nasema oxygen kama inaweza kuwa ndio lack of oxygen inaua watu. Manase hawezi kufa.
Haezi.
Manase tumekuwa nani kama alijua anaenda. Tumekuwa na Manase juzi kwa Diana. Tumejificha tu mahali huko tunakula maharagwe yetu. Unajua hata yeye ndiye aliniintroduce kwa Noi. Akanitoa kwa Roskoko.
Ah, kwa Roskoko, nakumbuka.
Si unajua mimi nilikuwa napenda Roskoko yangu.
Yeye anapenda Noi.
Tuko huko, tumetoka hapo nasikia tumbo yangu inasema pui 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 pui, nashangaa Manase, we pui pui yako iko wapi?
Anyambi.
Anyambi. Alijua, alishikilia akajua atanyambia mbinguni.
Mbele. Lakini kama alikuwa anasema goheri kabisa.
Kabisa.
Hey, akikifu ni kitu ya ajabu wewe. Kifu ni kitu ya ajabu.
Pepi, hii nyundo nimeshika. Kwani nani alinifundisha mambo ya kugongerea?
Ni yeye Na unakonganga vizuri.
Si ni Manase?
Eish.
Tumepoteza kikongi.
Umesema nini?
Lakini tutasema nini? Mapema ndio best.
Ni vile tu ameitumia mahali mbaya.
Anakimbilia nini? Lakini babe, tuishi. Tuishi hii maisha.
Tuishi.
Maisha ni fupi.
Ni fupi?
Maisha ni fupi mwana.
Tuingie huku ndani tuishi.
Tuishi mwana.
Niishi ndani yako, uishi ndani yangu.
Unajua Manase amekufa wewe.
Acha.
Wewe Babe.
Tuambie Manase pole. Manase.
US.